Mke wako mpya ni mtu aina gani?
Mpole, mcheshi, anapenda mimi nifanikiwe zaidi, ndo anachonifurahisha. Anaweza kuja kuwa meneja yangu.
Unawaambiaje wale ambao bado hawajaoa?
Mazuri maisha ndoa, kwa sababu ukiamka asubuhi unaona umewekewa maji, unaoga, unafanyaje, unaogeshwa, unafanyaje.
Chanuo na Madebe walikutana katika mazingira haya haya.
Bahati nzuri wale ni ndugu zangu na wajua mahusiano yao hayakuanzia kwenye industry.
Alikutana na Chanuo ba.
Hakukutana naye baba.
Chanuo mrembo, mkali, mzuri. Unaona mzungumziaje mwanamke huyo?
Mpambanaji, napenda na walea watoto zake vizuri.
Mafufu wa Punguzo na Lamata.
Lamata.
Mlela na ndugu yetu hapa alocheza naye katika Kitolondo anaitwa nani? Ahmed PhD, unampa nani?
PhD.
Kwa nini PhD?
Wewe uone mimi sababu yangu ya kusema Hemedi?
Tunaamini kwamba ni mashetani katika Bongo Movie. Yeah, what's poppin' everybody? Niko na my brother right here anaitwa Bangara. By the way, tuna exclusive interview na ataweza kutuambia kuhusu challenge ambayo tutakwenda kumuuliza kuhusu mambo mbalimbali na kuhusu waigizaji ambao by the way wanafanya vizuri katika tasnia ya Bongo Movie. Na leo niko naye hapa aweze kutufahamisha katika hivi vitu ambavyo vina trend, au sio? Cha kwanza my brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
You good?
Niko poa.
Okay, huyu ni mshamba ama anaitwa Akolo wa Morogoro, na niko hapa mitaa ya Morogoro, pande za Molena. Na by the way brother, nimefurahi sana kuweza kukutana na wewe na sijaonana na wewe kipindi kirefu. How is life?
Safi, safi.
Mambo yanaenda poa kabisa.
Namshukuru Mungu anaenda poa kwa sababu tunaonana hivi. Kikubwa pumzi, mengine majaliwa.
Okay, na nimeona kwenye mitandao kwamba watu wakikupambanisha kati yako wewe na huyu anaitwa Clamvevo wakisema kwamba talent yako wewe kubwa, lakini kwa nini Watanzania wamekuwa yani design kama wamekususa hivi? Kipi ambacho kinaendelea? Kwa sababu tumekuona katika Punguzo na katika baadhi ya tamthilia nyingi uko unafanya vizuri na watu wakiwa na hamu, amini shauku ya kukuona katika mitandao ya kijamii. Je, wewe unawapromise nini Watanzania na kuhusu hiki ambacho uliweza kukizungumza kwamba utakuja kivingine katika mitandao ya kijamii? Je, kipi ambacho unawaambia?
Unajua bahati nzuri issue kama hizi issue za YouTube ni issue ambazo zipo, hazifi leo wala kesho. Mwenzangu Clamvevo yeye amejiongeza kwenye upande ule. Mimi nilibezi kwenye kusubiria niitwe nifanye nini, sijui niitwe. Umejua? Aha. Kwa hiyo sasa na mimi nimeona huku nitachelewa. Na mimi naenda kule kule sasa. Kwenye mambo yao ya YouTube wa Tanzania wajiandae. Mimi ndo nakuja na mimi miguu yangu yote naelekezea kule.
Okay. By the way tumeona kwamba watoto wanafanya vizuri sasa hivi kwenye game. Je, wewe crew yako ama timu yako? Tumeona Clam na timu yake. Je, wewe timu yako kwamba kuna wakina nani? By the way ningependa nijue kwamba wewe timu yako kuna vichwa gani, kwa sababu nimeona kwamba kwa timu ya Clam kuna wakina Mwakatobe, Azuno kwamba ni majini wanafanya poa. Je, by the way kuna wakina nani ambao watakuwa nyuma yako?
Mimi nipo na mwanangu Igo bawa nene nguli kamshughuli hatari dege lisiloliwa baga mteme. Nipo hapa na dada yangu wa Shaboko. Nipo na ndugu yangu pale Mwene, nipo na ndugu yangu Lingo. Tunakimbia mbio mbio mchaka mchaka chinja adinselema adija.
Okay, tumeona kwamba watu wanazungumza kati ya issue ambayo inaendelea kati ya Baga na Ngoma Nagwa. Katika 1 na 2 kwamba 1 and 2 kwamba wewe kati ya Baga na Ngoma Nagwa kwa scenes za I mean cast ya kucheza kisera unampa nani?
Baga mteme.
Haya, okay, Jimmy Mafufu na Lamatale.
Lea Mwenda Mseke. Lamata.
Mafufu wa Punguzo na Lamata.
Lamata.
Haya, okay. Swali la mwisho nakuuliza, kati ya waigizaji bora wa kiume of all the time kati ya Greatest Kanumba na Ray Kigosi. Tunaamini kwamba ni mashetani katika Bongo Movie. Wewe inspiration yako katika career yako ya uigizaji nani the best?
Mimi huwezi kuamini, mimi Vincent.
Haya, okay. Mlela na ndugu yetu hapa alocheza naye katika Kitolondo anaitwa nani? Ahmed PhD, unampa nani?
PhD.
Kwa nini PhD?
Sasa anajua, si umeniuliza nikwambie, kwani wewe uone mimi sababu yangu ya kusema Hemedi? Hemedi PhD Mwamposa.
Mwamposa tumeona kwamba amekuwa katika majibishano juzi kati na mwanadada anaitwa nani huyu?
Rudiva.
Rodiva. Wewe unahisi kwamba ni trending katika kutengeneza ile movie yao mpya ama kuna kitu ambacho maybe Watanzania wakifahamu?
Walipishana kauli lakini wamepatana.
Mcheki kwenye phone hivi labda mkazungumza kuhusu issue.
Hamna, si nilijua tu ugomvi mdogo watapatana na wamepatana, si umeona wanaendelea. Ilikuwa sio
Ushikaji vipi na uzungumzaji ushikaji wako wewe na Hemedi kwa sasa hivi?
mwanangu tu, mwanangu akiniona anajua Bangala yule, vipi ndugu yangu poa. Juzi
Haya, okay. One more kwa wale ambao hawamjui Bangala kwamba ni mtu wa aina gani hivi. Ukiachana masuala ya Bongo Movie, wewe Bangala ni mtu wa aina gani?
mshamba mmoja hivi, mtu ambaye ukimwambia kitu anakusikiliza dakika hiyo hiyo. Umejua, afu anavyoishi tofauti na jina lake. Hivyo. Sio mtu wa stress.
Okay, Mnyamwezi pia umeanguka, umeoa sasa hivi. Umeoa. Je, tunajua kwamba kwenye mapenzi kuna zile ups and down, lakini sasa hivi tumempata shemeji yetu mpya na umeingia katika relationship. Mnyamwezi mwanamke mkali. Je, unazungumziaje maisha ya ndoa ama unawaambiaje wale ambao bado hawajaoa?
Mazuri, mazuri maisha ndoa, kwa sababu ukiamka asubuhi unaona umewekewa maji, unaoga, unafanyaje, unaogeshwa, unafanyaje na vitu vingine. Kwa hiyo ni mazuri.
Okay. Mke wako mpya ni mtu wa aina gani sasa hivi ambaye umemuoa, kwamba Watanzania labda hawamjui Bangala ni mwanamke? Je, mke wake ni mtu wa aina gani? Msheshi hivi, yani yupo vipi? Kwa mashemeji maybe siku nikakuibukia nyumbani kwako nika expect kwamba shemeji yangu yupo katika mazingira gani au ni mtu wa aina gani?
Mpole, mcheshi, anapenda mimi nifanikiwe zaidi, ndo anachonifurahisha. Anaweza kuja kuwa meneja yangu kwa sababu anapenda nifanikiwe. Mtu fulani fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kwa nini fanya hivi, fanya hivi. Nafikiri ni support kubwa sana, hata ukija kuona sasa mambo yanaanza, support kubwa sana inaweza ikaja ikatoka kwake. Mpaka sometimes bwana, kama vipi basi uwe meneja yako mie, unajua nikusainisha, lakini hatutogombana. Mimi namwangalia naona umeneja huyu, ngoja kwanza, ngoja ngoja hivyo.
Haya, okay. Kwa muda mchache kuna wasichana wazuri, kuna vishawishi. Je, hivi kwa mtu ambaye bado haifahamu Bongo Movie na anahitaji kuingia katika Bongo Movie na hususani kwa mtu ambaye yupo katika maisha ya ndoa, unamwambia vitu gani aweze kuepukana navyo ili asiweze kuharibu ndoa yake ama mahusiano?
Sikufanya kazi, fanya yani, fata kilichokuleta. Unajua fata kilichokuleta. Umeona mimi nakwambia kolola molo mshamba nisiojua kitu. Maana yake mimi nikiona nafuata kilichonileta mshamba. Ukijifanya mjuaji utajua, kwa sababu watu wanaokutana nao kazini wanawake wazuri. Naona watu wao majumbani.
Haya, okay, poa. Chanuo na Madebe walikutana katika mazingira haya haya, mwisho wa siku wakawa wamegombana. So kwa nini kwamba watu ambao wapo katika tasnia moja katika mahusiano yao wamekuwa hawawezi kudumu?
Bahati nzuri wale ni ndugu zangu na wajua mahusiano yao hayakuanzia kwenye industry. Unajua hapana, sio baa.
Walikutana baa.
Unajua Madebe alikuwa anamjua Chanuo tangu akiwa binti binti.
Madebe anasema kwamba alikutana na Chanuo baa na alizungumza kwamba
Kasema ndugu yangu, amesema tu. Hakukutana naye baa, kwa sababu Chanuo, Madebe anamjua Chanuo tangu mtaani, mazingira mtaani mtaani, anamuona yule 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 mpaka kawa binti kawa nini, basi hivyo. Wamekuja wakakutana sehemu nini hivyo wakakumbushana hivyo, lakini Madebe anamjua before ya Chanuo, kabla ya kuigiza.
okay, Chanuo mrembo, mkali, mzuri. Unaona mzungumziaje mwanamke huyo?
Ni mzuri, mzuri, rafiki yangu mzuri sana, rafiki yangu, mwanangu, mpambanaji, unajua mpambanaji, napenda nawalea watoto zake vizuri, napenda nawapambania wanaye, yani fresh, hana ngendembo, mwamba, ndugu yangu kabisa yule.
Okay, by the way, that's my brother anaitwa Bangala. Nilikuwa naye katika Fim Online. Cha msingi ni kulike, kushare, comment, kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari mubashara kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fim Online. Cha mwisho my brother, ungependa kuwaambia Watanzania?
Wajipange, tunakuja kwa mbio kubwa, mbio kubwa, nakuja kama vile.